I'm going to live to declare the praises of God. I declare you are not going to die, you are going to live to declare the praises of God. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia shetani huwa haui watu ambao ni ovyo. Shetani haui watu bure, anaua watu ambao wako na destiny kubwa. Na wewe kwa sababu ya hiyo hatima yako kubwa, I declare you're not going to die, you're going to live to declare the praise of God in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nirudie na niseme na nimeishi kusema, sikuja kuzika watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuja kuzika wa. So shetani asikie hiyo. So wale walikuwa wameandikiwa certificates za death, mpaka wanapigwa na uoga. Natangaza upokee uhai na upokee nguvu za Mungu. Because you are going to arise and shine in the name of Jesus Christ. You are not going to die, you are going to live to declare the praises of your God. Bwana Yesu asifiwe. So tell the enemy, tell the devil, I'm not going to die. Hata kama alikuwa ameandika certificates za death, unasema kile kilikuwa kimeandikwa nimevuta na ninatangaza living certificate. Siendi kabla sijamalizia kusudi la Mungu. Siendi kabla sijatimiza ndoto zangu. Siendi kabla sijatumikia Mungu. Siendi kabla sijaenda kwa mataifa. Kama utakufa haraka, utakufa na 120 years. Unajua ni vizuri kuhubiria watu hivyo kwa sababu tu ni nani tunahubiria. Kuna mtu alikuwa ameona akifa, hauendi mahali. We cancel all those agendas of the enemy. We abort all those plans of the enemy. We abort all the agendas of the enemy in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So kama ulikuwa umeanza kuput your house in order, prepare to take off. Prepare to arise to another height. Prepare to arise and go to nations for the glory of God. Jina la Bwana libarikiwe. So wote ambao wamefungwa na ili shetani awatese, niko hapa kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, lazima ufunguliwe utumikie Mungu katika jina la Yesu. Lazima utumikie Mungu. Kuna watu wengi sana hapa ambao Mungu atakuja kujijulisha kwenu kwa njia kubwa. Unabeba revival ya jamii nyingi. Natangaza uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you fear God, you have nothing else to fear. So we are not going to fear death. Mimi huwa siogopi kifo. I'm not the one who lives, but Christ lives in me. Sio mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani ya. Nilikufa kitambo. I don't live for my own. I live for the sake of the kingdom of God. I live for God. So wakati unapoishi kama maisha ni yako, Jesus said, Yesu Kristo alisema kwamba atakayependa maisha yake atayapoteza. Atakayeyapoteza atayapata.